Ni mchezo wa ng'ombe, mchezo unaopendwa sana hapa kisiwani Pemba, unaowakusanya wazee kwa vijana na hata wanawake. Mchezo huu umekuwa ukichezwa sana ukanda wa mashariki ya kisiwa cha Pemba. Mchezo huu ni wa hatari, ambapo katika mchezo huu wakati mwingine ng'ombe hukupiga kama ilivyotokea kwa mpiga ngea Mzee Hassan Azan alipopigwa na ng'ombe maskini roho yangu na kumjeruhi mkono wake. Hebu tumsikilize ilikuwaje hata akapigwa na ng'ombe.
Nde sikuogopa ng'ombe kweli kanipiga, lakini yule aliyenipiga nacheza ngeza fika nne. Na munaona hapa kusema kweli, kwa sababu ni aibu kwa nitapigwa ng'ombe kutoka hutakwenda tena. Hii ni kazi yangu mie. Kama mkulima kupigwa njembe tu. Na daima wanipiga. Kitu cha kawaida tu. Naona kama kitu cha kawaida tu mie. Lakini leo ninatoka damu tu nyingi, kwa ajabu kubwa sana. Ng'ombe mengi ni mambo wanacheza wanipiga, nacheza wanipiga, na nishacheza nishafika uwanja wa Taifa vile vile kucheza ng'ombe, nishafika mimi uwanja wa Taifa ule. Naona kama kuvuta sigareti tu hii.
Mzee Hassan Azan baada ya kupata kipigo hicho cha ng'ombe, je, ataacha mchezo huo?
Hakuachiki kusema kweli. Hakuachiki kusema kweli. Sijawa kuacha kucheza ng'ombe mimi. Siachi kwa sababu tena fahamu zangu na nguvu zangu kusema kweli. Kwa sababu haijawa kuacha ng'ombe. Kweli wameniambia hivyo, lakini nakataa kusema kweli, haijawa kuacha ng'ombe, kucheza ng'ombe mimi. Sababu najiona mimi mwenyewe nikibikira. Ndio ikabidi nikitaka kucheza ng'ombe. Wala sina wasiwasi wote.
Mchezo huu wa kufurahisha ni wa kuchukua tahadhari, kama baadhi ya vijana wanapofika hupanda juu ya miti ama sehemu yoyote ya juu ili kukwepa kupigwa na ng'ombe. Wazee wa zamani wanatoa dosari za mchezo huu kuwa vijana wa sasa hawaufahamu vema na kuna baadhi ya vitu wamekuwa wakiviacha.
Mimi ni Alsalm Juma kutoka Kiumi Nunguni, na mimi ndiye mjukuu wa Bikirembo wa asilia. Na huu mchezo huu si wa leo, ni toka wazee wetu asili na asili, lakini tunaukosoa kidogo kwa sababu watoto wa leo hawajui unavyoboreshwa. Huu ukiboreshwa, kuna kamba maalumu ya kuchezea ng'ombe, baadaye kuna mtu wa dutu. Dutu hamulifahamu. Dutu ni ngoma wenyewe ya kugonga kwa kigongo, hiyo ndio dutu. Baadaye kuna ule mchezo wa ng'ombe una watu maalumu special kuandaliwa kutembea kwenye ghafla ya watu. Lakini tu mchezo huu ni wa hasara, una matatizo, hutokea matatizo ya kuumia kwa ng'ombe, kwa kamba ile, kwa watu kuelemeana.
Nao baadhi ya kina mama kisiwani Pemba wakasimulia jinsi wanavyoupenda mchezo wa ng'ombe.
Tulikuwa tuna hamu tuone, lakini sasa hivi tunafurahi kuona live. Kwa siku tukisikia kuna mchezo wa ng'ombe, basi tunapika mapema, tunakoga, tunafanya shughuli zetu na kuja kuangalia na sisi mchezo wa ng'ombe, sababu tunaupenda. Na kama sisi wengine tushazoea kucheza rede, tushazoea kucheza nage zile, kwa hiyo mbio tunaziweza. Hata ng'ombe akija tunaweza hata tukamkwepa. Na tunafurahia tukisikia kuna kuja mchezo kama huu, watu wanatoka sehemu mbalimbali.